Wakazi wa mtaa wa Maliasili Mbezi Beach A ambao wanaishi katika maeneo yasiyo rasmi wamelalamika kutiririshiwa maji taka na nyumba ambazo ziko jirani nao na kuhatarisha maisha yao kiafya. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamekiri kukaa katika maeneo hayo yasiyo rasmi, huku akasema isiwe sababu ya majirani zao kuwatiririshia maji taka, na mwenyekiti wa mtaa huo naye alitolea ufafanuzi swala hilo.
Ai, kulikuwa vizuri tu, walikuwa wananyonya kipindi cha zamani, lakini sasa hivi katika magorofa ya katikati ndo machafu. Afadhali gorofa ile hapa wasafi.
Walikuja na watu wa takataka, magari ya takataka, wao wanatoa uchafu tu, tunalipa hela za uchafu, tunalipa 3,000 3,000 kila nyumba, kila banda 3,000 tunalipa uchafu. Sisi hatuna uchafu, tunachoma.
Hilo ambalo mmeweza kuliona pale katika magorofa ya TBA, pia tulipata taarifa kwamba kuna gorofa ambalo lina muda mrefu alikuwahi kunyonywa, kwa hiyo maji yalikuwa yakitiririka na kuelekea kwenye makazi ya watu. Kama mlivyoona, kuna watu wanaishi pale, pamoja na kwamba wanaishi kwenye maeneo sio rasmi, lakini maji haya yameweza kuingia, kwa sababu tunaamini kila binadamu anastahili haki, anastahili kupata heshima, anastahili kuishi katika makazi mazuri. Kwa hiyo pia tulichukua hatua, mimi kama mwenyekiti niliweza kuwatafuta viongozi wa TBA na kuwaeleza zaidi ya mara tatu, na vile vile kuandikia barua kuwa waweze kuchukua hatua kuhusu matanki yao. Inavyoonekana kwamba miundombinu yao imekuwa ni ya siku nyingi, imechoka, hivyo wanahitaji kuikarabati. Kwa hiyo nilizungumza nao, lilikuwa tu si swala tu la kunyonya, bali miundombinu yao pia inahitaji ukarabati wa haraka. Kwa hiyo nimewapa muda mfupi ili waweze kuhakikisha miundombinu yao wana ikarabati.